Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu.
Masai ya kudownload, ukipenda unaweza ukaniita Rasta Mla Kongoro, unatembea na silaha lakini amani tele.
Ni kweli kabisa, amani tele Masai.
E, ndio.
Niambie Masai, weekend hii ulikuwa unasuka nywele za watu gani?
Leo weekend huyu nilikuwa na manyeria, nilikuwa naumwa manyeria.
Malaria.
E, ndio hiyo hiyo sasa.
Usukane tu.
Hata sijasuka nywele.
Basi leo tutajadili mada mbili kama kawaida yetu. Mada yetu ya kwanza itahusu toka uhuru hadi sasa hivi kuna maendeleo na mabadiliko gani katika uongozi wa nchi, na mada ya pili
Ndio. Mada yetu ya pili itasema hivi, mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Sasa sijui tutataka tujue kwamba maana ya msemo hiyo ni nini na inaelimisha nini.
Okay.
Ndio.
Kama mnavyoona wajumbe wetu wa leo tumewatoa kituo kimoja na tunapeleka kituo kingine. Maanake unaweza kazania kwamba labda tumewapandikiza.
Ndio.
Tumetoa kituo kimoja tunawapeleka kituo kingine. Na lengo kuu la kipindi hichi cha Minibuzz ni kuelimisha umma, lakini pia kuwapa fursa watu kama wale kama mnavyowaona kutoa hoja zao. Ndio maana inaitwa Minibuzz, toa hoja yako, toa dukuduku lako kutokana na mada ambazo tunazileta katika meza kwa siku ya leo.
Ndio.
Kama ndio hivyo basi, sasa hivi tupate breki. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Usiondoke, tusubiri hapo hapo.
Tumerudi Masai, katika mada leo tunaanza na mada gani?
Leo tunafungua dimba kwa kusema hivi, mada yetu ya kwanza inasema hivi, toka uhuru mpaka sasa kuna maendeleo au mabadiliko unaweza kujivunia katika uongozi?
Wa nchi.
Ndio, katika uongozi wa nchi.
Uongozi wa nchi Masai.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Labda tungewauliza swali kabla tujaanza kuingia ndani kabisa katika mada yetu. Ni vipengele gani ambavyo vinamtambulisha kiongozi bora kwa mtazamo wenu?
Kwa kumjua mtu kama anajali wananchi wake ni kazi. Kama mfano tuliona kama mfano wa Nyerere alikuwa anatujali.
Kwa mfano kuja kuangalia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi yake, ulikuwa ukisema kwamba Nyerere anachukia rushwa, kwanza akiongea anapozungumzia swala la rushwa, mpaka sura inaonyesha kabisa huyu mtu anaichukia rushwa, si kwa maneno.
Hasira. Anakuwa na hasira.
Kwamba na kesi za rushwa zilikuwa zinashughulikiwa on time.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo, wametoa hoja zao kutokana na mitazamo yao, lakini ili tupate undani wa mada, twendeni kwenye zamandani.
Ukiangalia awamu zote hizi nne utakuta kwamba hazipitani sana kiongozi, hazipitani kwa sababu yale manufaa kwa wananchi au faida kwa wananchi inakuwa hazionekani, kwa sababu tulikuwa tuna matatizo kabla hatujapata uhuru. Tukasema kwamba tukipata uhuru tutaondokana matatizo yale makubwa makubwa. Wananchi tulio wengi tunashindwa kuhudumiwa hospitali. Kule hospitali ni lazima uwe na pesa. Bila kuwa na pesa hospitali, basi huwezi kupata huduma. Alafu ukija kwenye shule, awamu zote takriban ukija kwenye shule ni mbovu, kwa sababu shule zimeongezeka, lakini viwango vya elimu ni ovyo. Kwa hiyo utakuta ule ubora wa elimu hakuna. Sasa hili ni tatizo. Mtoto anamaliza shule ya sekondari au anamaliza chuo kikuu, lakini anakuwa hajui afanye nini. Kwa hiyo hilo ni tatizo vile vile. Tukae tuangalie nani tunamchagua. Tusichague mtu kwa sababu tu tunafuata mkumbo. Tuchague mtu ambaye tunajua atakuwa kweli yale anayoyasema ndiyo ambayo atayatekeleza. Awe yeye ni mfano, sio akae yeye anufaike yeye, watoto zake, ndugu zake na marafiki zake. Hapo ndio utafanikiwa. Yaani ilikuwa hakuna gap kubwa kati walionacho na wasiokuwa nacho. Na hii mfano mzuri alitoa nani? Kiongozi wetu wa nchi. Kiongozi wa nchi alikuwa hataki utajiri yeye mwenyewe binafsi. Kiongozi wa nchi alikuwa yeye mwenyewe ni mwaminifu. Kwa hiyo hata viongozi wanaomfuata yeye walikuwa ni waaminifu vile vile.
Kama Kama tulivyosikia kwenye Zamandani, tatizo hili la kuzorota kwa uongozi wa nchi lilianza lini? Je, lilianza pale ambapo viongozi walipoamua kuachana na mtazamo wa Mwalimu ama mipango yake ambayo watu wengi waliona kwamba inafaa, ama nyinyi mnaona ili tatizo lilianza lini?
Tunatoka nje ya mada.
Mimi kwa kweli, kwa mtazamo wangu ninavyoangalia ni kwamba hasa kipindi ambapo Mwalimu Nyerere akiwa katika uhai wake alikuwa anasimamia mambo mengi, na nchi hii asilimia kubwa viongozi wengi wa nchi hii walikuwa wanamuogopa baba wa taifa. Ndicho kitu kikubwa, walikuwa wanamuogopa Mwalimu Nyerere kwa sababu yule akitamka kitu na kinatekelezwa, akisema kitu fulani nakataa, na kweli viongozi wataacha. Lakini sasa Mwalimu Nyerere alipokuja kufa, inaonekana nchi hii ikawa imekaa kiholela.
Unajua tofauti iliyokuwepo ya Mwalimu Nyerere na viongozi wengine waliopita, kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa anajitahidi kuwajenga wananchi katika misingi ya uzalendo, kwamba uzalendo ndio kila kitu. Ukiwa na uzalendo utakuwa na uchungu na taifa lako, utakuwa na uchungu na vitu vya katika taifa lako. Mfano sasa hivi kila mtu anakuwa anajiangalia mwenyewe, akikaa kwenye majukwaa anasema tu tunahangaikia masuala ya vijana, vijana sisi tupo tunahangaika. Leo hii mfano mimi na miaka 25, sina mbele sina nyuma, umeona?
Mbona umelipuka suti nini?
Nakula tu, nakula nalala kwa kakangu sijui, lakini viongozi wanapokaa kwenye majukwaa yao utasikia oh, kuna tatizo la ajira sijui vijana nchi wapo 70%, si 15% ndio wameajiriwa. Ripoti nyingi lakini zinawekwa tu kwenye makabati. Hiyo ni shida.
Eti dada kule unakubaliana naye kwamba Mwalimu Nyerere alijaribu kutujenga tuwe watu wazalendo?
Kweli Mwalimu Nyerere alitujenga tuwe wazalendo. Kuwa wazalendo na wewe mwenyewe uwe mzalendo.
Sasa imeenda wapi hiyo?
Eh?
Kama alikuwapo anajaribu kutujenga na sisi inaelekea kwamba na inavyoonekana hatujapata hata hizo chembe chembe za uzalendo.
Tunazo. Ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii.
Kutokana na uongozi wetu kwa sasa kuna hizo chembe chembe.
Ndiyo, zipo sana, zipo nyingi tu.
Kwa hiyo mambo mazuri.
Mambo ni mazuri, sisi wenyewe wa Tanzania, sisi wenyewe unavyoelekezwa hivi uelekee hivi, wewe unataka uelekee hivi,
Kama viongozi wamekalia uchumi, sasa sisi wa hali ya chini tutazipataje?
Kimtazamo sasa hivi, kila anaingia kwenye uongozi anajua sasa familia yangu ishaokoka. Yaani anaingia kwenye uongozi, yani anajihakikishia sasa familia yangu ishaokoka, sio sehemu nyingine, kwa sababu ukiangalia mfumo uliokuwepo, ina maana hata kama kiongozi yote atakayechaguliwa, ina maana ana kama kuna system ya kuongoza ni hii. Kwa hiyo hawezi mtu akaja kaongoza kwa matakwa yake mwenyewe kutoka moyoni, kwa sababu ushaambiwa utaongoza hiki hiki hiki. Na kama alivyochangia hapa mama anazungumza kuwa zile sekta zote zile zenye kipato wamegawana wenyewe. Ukienda kwenye parking system kapewa fulani, ukienda siji kwenye usafirishaji kapewa fulani, kwa sababu wapo wenyewe. Hata kama nyinyi wengine mkitaka kudai haki katika hizo system utakuta hamna atakaye kusikiliza, kwa sababu wenyewe viongozi kila mmoja akapewa kitengo chake.
lakini kule alikopewa hakuna wanaofanya kazi kule.
Huku tunakokwenda sijui ndio wanasema sayansi na tekni linalokujia, hata sielewi.
Teke linalokujia.
Sasa hivi kwa kweli sisi tu wa Tanzania kwa kweli tuombe amani tu, kutokana na hii hali tunakwenda nayo sasa hivi huku tunakokwenda, naona siku nzuri. Kwa ushauri zaidi tu tukapige kula, ukishapiga kula, nenda nyumbani kwako kaandae riziki na watoto wako, ukale tu, mambo ya kupita pita
Kwa hiyo katika upande wewe unaonekana katika upande wa uongozi wa nchi umekata tamaa.
Yaani mimi binafsi nimekata tamaa.
Kwa nini umekata tamaa?
Ni kukata kwangu tamaa, kila nikiangalia hali halisi kwa kweli ya maisha tunayoishi sasa hivi ni magumu mno.
Tukirudi nyuma jamani, tuangalie katika miundombinu. Tunaona kabisa barabara Tanzania, barabara zimejengwa zinaunganisha nchi nzima, mahospitali yamejengwa, yameongezeka, shule jamani zimejengwa mpaka huko vichochoroni, si kweli eh?
Sasa
Ndio, lakini ndio unaozungumzia miundombinu, ati miundombinu. Lakini hayo maendeleo yanasadifu maisha yetu ya sasa.
Mabadiliko yapo tangia enzi za uhuru. Mwanamke mmoja tu ndo alikuwa kiongozi, anaitwa nani? Bibi Titi. Lakini sasa hivi tuna wanawake wengi viongozi. Mio kidogo naweza nikajivunia kwamba ni maendeleo.
Kijijini hakuna maendeleo yoyote, watu bado wanakunywa maji machafu. Mfano ukienda Kilosa, jimbo la Kilosa ambayo jimbo ambalo linatokea mila Mikumi niseme, sio Kilosa, Mikumi.
Nishirikiana na ng'ombe.
Shida, yani maji anayokunywa ng'ombe ndo anayokunywa binadamu. Niambie, utasema kweli nchi imefanikiwa kwa asilimia zote?
Maendeleo ambayo tunaenda nayo ni maendeleo ya Taratibu sana, sio mtu wa muda mrefu sana, lakini kuanzia ile utawala wa Nyerere mimi nilikuwepo kidogo, nimeona kwamba maisha ya zamani na ya sasa hivi yako vipi. Maisha ya zamani, pamoja kwamba watu wanasema kwamba tulikuwa wachache, hiyo sio sababu. Sio sababu kwamba watu walikuwa wachache alafu sasa hivi watu wengi, sio sababu. Nyerere alipokuwepo vitu vingi vilikuwa vinapatikana. Kwa mfano madarasani, tunaenda shuleni tunakuta vitabu vipo, tunakuta penseli zipo, au japokuwa tulikuwa tunatumia zile peni wanaita vinibu, kama nyie mlishawahi kuona madarasani vinibu vipo, unakuta tu vimetawala kila madeksi, madeksi yapo, watu tulikuwa tukae chini. Naona ije mahospitalini, mahospitalini unafika pale dawa zipo, madaktari wapo, tulikuwa hatuna shida. Yaani utaenda kila sehemu mafuta yapo, sijui nani hizi mikate sijui nini, kila kitu kimejaa, sukari, ilikuwa kuna shida. Sasa tumekuja kwa muda wa sasa hivi tunakuta kwamba vitu kwanza vimepanda bei, halafu viwanda vyenyewe hakuna, ambavyo vilikuwa vinazalisha vile vitu, viwanda hakuna. Sasa tunajikuta tu kwamba tunasema oh, tuko wengi, tuko wengi. Ile sio sababu, sio sababu, ni kutokana kwamba sasa hivi wasomi ni wengi na kila msomi ambaye anaingia kusoma pale hasomi kwa nia ya kuipenda nchi yake, hasomi kwa nia ya kuipenda nchi yake, anasoma kwa ajili ya maendeleo yake yeye mwenyewe binafsi, sio kama enzi ya Nyerere.
Kabla tujaendelea na majadiliano yetu, tushushe watu, alafu tukirudi tutaendelea na mada. Tumeshusha watu na watu wengine wameingia, na sasa hivi kama mnavyojua kuna mtu hapa kaingia, lakini naendelea tu moja kwa moja. Na sasa hivi tunajua kabisa wote kwamba tunaingia katika ukurasa mpya, si ndio? Mwezi wa 10 tarehe 25 tunaingia katika ukurasa mpya. Lakini je, tuna matumaini ya uongozi kuipeleka nchi yetu katika umoja? Tuna matumaini hayo?
Katika mtazamo wangu naona katika kiongozi huyu tutakaomchagua sasa hivi, naona kama kidogo matumaini kama yanaonekana.
Kwa nini?
Nina uhakika
Kwa nini? Kwa kuwa wewe umeshamchagua kwako.
Wewe binafsi.
Kiongozi mwenyewe tunavyomuangalia ambao atakaoenda kuchaguliwa hana njaa.
Kweli?
Kwa hiyo nahisi yani kidogo
Ukishamjua
Wewe unamjua
atatusaidia, yani kwa muonekano atatusaidia.
Nasema yeye kashamchagua.
Shamjua.
Kule nyuma.
Mi bwana, katika uongozi huo unaokuja hapa, kwanza mpaka sasa hivi hatujui kwamba ni nani, kwa sababu kiti kimoja kinagombewa na watu karibu wangapi bwana sasa hivi? Karibu watu 40.
40.
Kiti hiki kimoja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jibu hatuna kwamba itakuwaje.
Wewe hujachagua.
Huyo mimi sijachagua bado, na mpaka sasa hivi simjui atakuwa ni nani.
Yaani hichi
Je, tuna matumaini lakini uongozi wowote utakaokuja, tuna matumaini kwamba uongozi huo utatupeleka nchi yetu katika nchi ya amani na nchi ya umoja?
Sisi
Hamna.
Okay.
Kwa nini hamna?
Uongozi hamna.
Hautatupeleka?
Yaani hapa yani kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Yaani ni amani.
Ni amani.
Lakini kwa jinsi yani kwa huko tunakoendelea.
Unaweza ukamchagua kiongozi ukamwona bora, lakini sasa atakapokwenda pale ataambiwa utaongoza hivi hivi hivi, ndio tatizo linapokuja.
Anaambiwa na nani?
Pale si kuna na maana mtu ukiwa kiongozi na maana kuna wale watakusimamia, sio kama utaamua wewe, lazima kuna mfumo maalum ambao anapewa utaongoza kwa taratibu hizi hapa.
Katiba, mfano mtu anajivunia kwamba yeye kwa sababu kateuliwa na rais, kwa anaenda anaboronga tu kitu chochote anachotaka anachofanya, kwa sababu huyu mtu mwingine wa chini hawezi kumfanya kitu chochote. Kwa hiyo unakuta kwamba mfumo umeanzia juu mpaka unakuja chini, lakini kama katiba kuanzia kwenye biashara zetu, kwenye kila eneo kunakuwa na nguvu kazi ya katiba ambayo inambinya mtu ili asimfuje zile mali za nchi. Kabisa nchi yetu itaenda vizuri, lakini katiba tu.
Wajumbe wetu wameongea, wengine wamesema kwamba wana matumaini na baadhi ya viongozi kwamba wataipeleka nchi hii katika umoja, lakini wengine wameonekana kwamba wamekata tamaa kabisa, wanasema huko tunapoelekea Mungu tu aingilie kati.
Mtu ananifurahisha pale akasema kiti kimoja tu inagombaniwa na watu 40. Sasa hii ina maana hii sio kiti, itakuwa ni sofa sasa.
Umeona watakaje
Watakaje kiti kimoja watu wote?
Ni sofa tena, bonge la sofa hilo.
Sofa seat.
Tena ni seti.
Ndio.
Sio.
Sofa moja.
Ni sofa set hiyo.
Kweli, lakini inaweza kuwa tunatania, lakini kuna ukweli ndani yake.
Ndio. Kwa wale
Masai, kuna watu wengine ambao wangependa kujua kitu gani kitakachoendelea, hususan watu ambao wanataka kuingia humu ndani, wafanye nini?
Ndio. Kuna wale pale walikuwa nao wanacheka. Msichekee mbali, ingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo, utakuta hii maneno yote pale, utatoa hoja yako. Kama unataka kesho na wewe ucheke hapa ndani utoe hoja yako, tembelea pale, utaona tu ramani yetu inasema tunaanzia wapi asubuhi kwenda wapi.
Ni kweli kabisa Masai, na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Tunakanyaga breki, lakini usiondoke, subiri hapo hapo.